Moja kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA Digital na hizi ni dondoo za habari. Wazazi Fountain Dodoma wauasa uongozi wa shule hiyo kuwa tayari kupokea changamoto mbalimbali kama sehemu ya kuboresha huduma zao. Katika chambuzi ya kinifu leo tunaangazia maandalizi ya safari ya wanafunzi wa Fountain Dodoma katika hifadhi ya Ngorongoro. Na katika michezo na burudani, James Tupatupa atangazwa rasmi kama afisa habari mpya wa timu ya Fountain Gate FC. Hujambo na karibu katika dakika 30 za habari, chambuzi na maelezo yaliyojiri katika taasisi za Fountain Gate Academy Tanzania. Mimi ni Calvin Shaban Heri na mwenzangu ni Sumaya Dua Saidi. Uhali gani Sumaya?
Ni buheri Calvin. Wazazi wa wanafunzi Fountain Dodoma wamepongeza uongozi wa shule hiyo kufuatia matokeo mazuri ya darasa la 4 shuleni hapo.
Wakizungumza katika kikao cha wazazi shuleni hapo, wazazi wametoa pongezi zao za dhati kuwa uongozi na walimu wa shule hiyo kwa matokeo mazuri ya darasa la 4.
Mimi naanza na swala la taaluma. Kwa kweli taaluma nawapongeza, japokuwa wakati naangalia matokeo mwaka jana ya darasa la 4 yalikuwa matokeo mazuri sana, licha ya kuwa tulikuwa watano.
Aidha, wazazi wameuasa uongozi wa shule hiyo kuwa tayari kupokea changamoto mbalimbali kama sehemu ya kuboresha huduma zao.
Msiogope kupokea changamoto za wazazi, kwa sababu changamoto ndo sehemu ya kujenga. Changamoto ndio iliyoifikisha Fountain hapa ilipo sasa. Bila kuwa na changamoto na kujua jinsi ya kutatua, shule haiwezi kwenda mbele. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru sana kwa mapokezi ya mkuu wa shule na kukubali, kwa sababu kuna walimu wengine wanakataa changamoto.
Sumaya Shaban, FGA Digital.
Ikiwa ni takriban siku 42 tangu Genius wa hesabu mtoto Charles Mathias awasili Fountain Dodoma, mwalimu wake anena kuhusu maendeleo ya mtoto huyo.
Ni takriban mwezi mmoja na siku 12 tangu jiji la Dodoma limpokee kijana Charles Mathias Mbena, genius wa hesabu. Mtoto huyu aliyejizolea umaarufu kutokana na uwezo wake mkubwa wa hesabu alipokelewa katika shule ya awali na msingi ya Fountain Dodoma mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 2021. Baada ya muda huu mfupi, FGA Digital imepiga kambi shuleni hapo ili kujua maendeleo ya mtoto huyu.
How are you?
Fine.
What is your name?
My name is Charles Mathias.
How old are you?
I'm 6 years old.
How are you today? How do you feel?
Yes.
Good, eh?
Yes.
Speak loud. Yes, eh?
Yes.
Mwalimu wa mtoto Charles Bikabula Masanja ametueleza kuhusiana na maendeleo ya mtoto huyo.
Tangu tumempokea Charles tarehe 12 mwezi wa 4 mpaka sasa tarehe 24 mwezi wa 5. Almost ni mwezi mmoja na siku 12. Kiukweli maendeleo yake ni anajitahidi kwa kweli. Alikuja hawezi kushika penseli vizuri, lakini kwa sasa anaweza kuandika mwenyewe na kufanya baadhi ya shughuli kama wenzio wanavyofanya hapa darasani. Ukimuuliza vitu anajibu kama tulivyoona. Anaweza kujibu baadhi ya maswali kama jinsi ambavyo nimefanya hapa. Na kitu kingine pia amechangamka kwa kweli, anaendana na mazingira na wenzake, ingawa bado tunaendelea kujitahidi kwa sababu ni ndo kwanza mwezi mmoja.
Nafsa Singano, FGA Digital.
Na katika Je Wajua, leo tunaangazia namna mwanafunzi anaweza kuhusianisha kipaji na taaluma.
Sisi tuna mpango maalum wa masomo na masomo ya ziada. Kuna masomo ya kitaaluma ambayo kuna ratiba yake, lakini pia kuna masomo ya ziada ambayo yanaruhusu watoto kusoma vizuri. Lakini pamoja na hayo, kuna mbinu ambazo tunazitumia. Watoto wanakuwa na michezo mbalimbali, wanaalikwa kwenye matamasha na kadhalika. Kwa hiyo katika ukuzaji wa vipaji vyao, kama wamechelewa darasani au kama wameenda kwenye kucheza mahali Na kuna masomo wamekosa. Kuna namna ambayo tunawapatia masomo. Kwa mfano sisi tunatumia tablets, kwa maana kwamba wanaporudi au wanapokuwa kwenye mechi, wakirudi shuleni au darasani, tunawapatia tablets. Ndani ya tablets kuna vitu ambavyo masomo tumeweka, kuna notes zao, wanajisomea masomo ya ziada kwa kutumia teknolojia mpya ambayo tunaitumia.
Naam, usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii: Instagram FGA_TV, YouTube FGA TV.
Na katika chambuzi yakinifu leo tunaangazia maandalizi ya ziara ya wanafunzi wa Fountain Dodoma katika hifadhi ya Ngorongoro. Wenyewe wanasema achana na picha, twende live.
Tarehe 8 mwezi wa 6 kutakuwa na study tour ambayo itahusu wanafunzi. Hii ni naweza kusema ni utaratibu wa shule ya Fountain Gate, hususan inapofika kila mwezi wa 6 kunakuwa na study tour ya watoto.
Napenda kuongelea usalama wa watoto ambao utakuwepo huko study tour. Ni usalama ambao ninapenda kusema kwamba kwa hapa Fountain Gate Academy watu tumejipanga na shule kwa ujumla imejipanga kwa ajili ya kuangalia watoto kwa usalama wao.
Mwaka jana hatukuwa na study tour sababu ya changamoto ya COVID, ila mwaka juzi tulikuwa nayo, ambapo mwaka juzi tulienda Mwanza. Mwaka huu tunategemea kwenda Ngorongoro.
Napenda kuwatoa wazazi hofu kwamba labda mtakuwa na hofu kwamba watoto hawatakuwa vizuri. Hapana, watakuwa vizuri na watakuwa na uangalizi mkubwa sana, wakiwepo patron, walimu pamoja na matron. Kwa hiyo achana na picha, twende live.
Ningependa tu kuwashauri wazazi wajue hii ni study tour. Mtoto kuna kitu anaenda kukipata. So hii tunasema achana na picha, twende live.
Na katika habari za michezo na burudani, uongozi wa Fountain Gate FC watambulisha rasmi msemaji wa klabu hiyo.
Fountain Gate FC kupitia kwa mwenyekiti wake Bwana Japhet Makau amemtambulisha Bwana James Tupatupa kuwa afisa wa habari mpya wa klabu hiyo.
Tumeimarisha eneo letu la utawala kidogo, si ni utawala, ni habari, eneo la habari kwa kumchukua James Tupatupa ambaye sasa anakuwa afisa habari wa Fountain Gate kuanzia sasa. James Tupatupa ni mtu wa mpira, anafahamika kwa muda mrefu na naamini ataleta mchango mkubwa wa kufanya kazi na ninyi wanahabari.
Kwanza kabisa ni mshukuru Mungu ama Mwenyezi Mungu, lakini pili ni mshukuru mkurugenzi wetu Mr. Japhet Makau kwa kuona kwamba naweza kuungana na timu ya Fountain kwa namna moja au nyingine kuwa afisa habari na kuendesha ama kuendeleza gurudumu hili mbele toka lilipoishia kwa manufaa ya jamii, lakini pia wachezaji na familia zao kwa namna moja au nyingine. Nashukuru sana kwa hilo.
Ali Ameja, FGA Digital.
Kwingineko, baada ya kupata alama moja ugenini, timu ya Fountain Gate FC yafanya maandalizi ya kina kuelekea mchezo wa marudiano utakaochezwa katika dimba la CCM Gairo.
Baada ya mchezo wa kukata na shoka uliochezwa katika dimba la Samora mkoani Iringa, Fountain Gate FC imeendelea kujiandaa na mtanange wa marudiano katika michezo ya play-off ya kujitetea kusalia ligi daraja la kwanza dhidi ya Lipuli FC utakaopigwa katika dimba la CCM Gairo.
Kwa sababu tuna uwezo kutoka nyuma, timu yetu iko vizuri na develop vizuri katika midfielder, kwenye finishing kidogo tunatengeneza kabisa nafasi, lakini ile sehemu ya kupasia nyavu ndo bado imekuwa changamoto. Kwa hiyo tulipambana kutoka dakika hiyo 20 kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili.
Dakika za mwisho kabisa tulifanikiwa kusawazisha hilo goli, tukatoka 1-1. Kwa hiyo hii sare ya 1-1 tunakwenda kupambana tena tarehe 29 pale Gairo Jumamosi na timu ya Lipuli. Kipindi hiki chote sasa hivi tulichokaa ni kwamba tupo tunafanyia kazi sehemu ya finishing, yani the way jinsi ambavyo tunatakiwa tupasie nyavu, sababu wachezaji kutoka nyuma, timu yetu kwa kweli ni timu moja bora sana katika ligi, watu wengi walioshuhudia wanaweza wenyewe wakatoa ushuhuda. Imekuwa ni timu ambayo kwa kweli basi bahati mbaya zimetokea, lakini ingekuwa na uwezo wa kupanda kama jinsi ambavyo tupanda daraja la pili kuja daraja la kwanza, ilikuwa tuna uwezo wa kupanda pia kutoka daraja la kwanza kwenda ligi kuu.
Aidha, mwalimu mkuu wa klabu hiyo Bwana Mohamed Muya amewaomba mashabiki wa timu hiyo kuwaunga mkono katika mchezo huo wa marudiano.
Kwa uwezo tulioonyesha pale ugenini, hapa nyumbani napenda kuambia wapenzi wetu, kwanza tunaanza kumwambia bosi wetu, tunamshukuru kwa jinsi ambavyo ametusapoti. Tunawashukuru wapenzi wetu waliokuja mpaka Iringa kutusapoti. Pale Iringa siku yetu kama tuko nyumbani. Sasa tunawaomba pia waendelee kutusapoti na hapa Gairo, Gairo ni kwetu. Kwa hiyo nategemea motisha na motivation ya kwao itaendelea kuwajenga wachezaji kufanya vizuri zaidi hapa nyumbani. Ikibidi tupate magoli mengi zaidi kwa sababu tushafanyia kazi yale makosa yaliyojitokeza.
Tumalize na kindumbwendumbwe hawa yamewakuta wiki hii.
Nini kirefu cha ATM?
Shut up everybody. Listen.
Au hata zingu yu nini? Mimi siwezi kujua ATM ni nini.
Nini kirefu cha ATM?
Naam, kwa hayo tunafikia tamati ya taarifa yetu ya habari siku hii ya leo. Nikushukuru kwa muda wako. Mimi ni Calvin Shabani Heri, kwa niaba ya mwenzangu Sumaya Dua Saidi, tunakuaga alamusiki.